Kipindi hiki kimelipiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.
Dakika utakayotangaza kwamba utatembea na Mungu, shetani huanza kukufuata. Sitasimama hapa na kukuambia kama ulimpokea Kristo usiku wa leo kwamba matatizo yako yote yatakwisha. Baadhi yao yamekwisha, lakini aina nyingine tofauti itaanza. Na unasema, kwa nini nataka kumpokea Yesu? Kwa sababu siku yako mbaya zaidi na yeye itakuwa bora zaidi kuliko siku yako nzuri zaidi uliokuwa nayo bila yeye. Unajua, mawazo sahihi yanaweza kukuwezesha na mawazo mabaya yatakufanya usiweze kitu. Inashangaza yale ambayo hutafanya ukifikiri kwamba huwezi. Nilisema kwamba mamangu alijua kwamba babangu alikuwa ananibaka wakati nilipokuwa ninakuwa, lakini hakufanya lolote kuhusu hilo, na miaka 30 baada ya kuondoka nyumbani, hatimaye alipata ujasiri wa kusema kitu kwangu na akasema, pole kwa kile nilichomwacha babako akufanyie. Sikudhani kwamba ningeweza kukabiliana na hiyo kashfa, na sikudhani kwamba ningeweza kukutunza wewe na kakako. Kwa hivyo fikira zake mbaya, mawazo yake mabaya yaliharibu maisha ya wengi. Angekuwa amesema tu kirahisi, ninaamini naweza kufanya hili, na akachukua hatua ya imani na kumwamini Mungu, na mambo yangekuwa yamefanyika kitofauti kwa watu wengi. Sasa mambo yamekuwa mazuri kwangu. Nilishikana na Mungu na nikapigana na mambo mengi sana, lakini nilikuwa na kaka aliyekuwa mdogo wangu kwa miaka 9 ambaye inahuzunisha alijinyonga, na mambo yangekuwa tofauti kwake, lakini kamwe hakupata aina sahihi ya mafunzo alipokuwa anakuwa, na akaingilia mihadarati alipokuwa na miaka 17, na akaingilia pombe na hakuweza tu kuiacha na kuwa huru. Kwa hivyo ni muhimu sana kwamba tutambue ni kiasi gani mawazo yetu yanaathiri matendo yetu, mitazamo yetu, hali zetu. Hayo kisisisi ndiyo yanayoanza kwa kila kitu tunachofanya au kila kitu tusichofanya. Sasa fundisho hili limechukuliwa kutoka katika hadithi ya Waisraeli ambao Biblia inasema wazi katika Kumbukumbu la Torati sura ya 1 kifungu cha 2 kwamba ni mwendo wa siku 11 peke yake kutoka Horebu kwa njia ya mlima Seiri mpaka Kadesh Barnea mpakani mwa Kanani. Kisha Waisraeli walichukua miaka 40 kufika huko. Kwa nini mtu achukue miaka 40 akijaribu kufanya safari ya siku 11? Kuna yote kati yenu ambaye anahisi kama amekuwa akizunguka mlima ule ule kwa muda mrefu mno. Katika kifungu cha 6 cha hiyo sura, Mungu kwa kweli alisema kupitia kwa Musa na akasema, mlivyokaa katika mlima huu vyatosha. Na kwa hiyo nataka kuanza usiku wa leo kwa kusema na baadhi yenu, mlivyokaa kwa muda mrefu mahali pale pale vyatosha. Umekuwa ukijisikitikia mwenyewe kwa muda mrefu mno. Umekuwa ukimlaumu mtu mwingine kwa muda mrefu mno. Umekuwa ukilalamika kwa muda mrefu mno. Jamani, ni wakati wa mabadiliko. Na ninataka wewe ukumbuke hili, Mungu hawezi kubadilisha chochote kama hatutabadilika. Haina maana yoyote kuendelea kumwomba Mungu abadilishe kila kitu kama wewe hupendi kufanya au kama mimi sipendi kufanya chochote kile ambacho Mungu ananiambia nifanye. Kwa hivyo, kwa kweli nina mitazamo 10 mibaya, nami nitajaribu kuigeuza iwe vile unavyopaswa kufikiri badala ya vile ambavyo hupaswi kufikiri. Na natumaini nitaimaliza yote 10 kufikia wakati wa kuondoka kesho mchana. Lakini kama sitamaliza, siku zote tunaweza kuimalizia katika TV. Leo usiku nataka kunena nanyi kuhusu kuondoa akili yako katika barabara iliyo nyuma yako, kuachilia yale yaliyopita na kutoweka msingi wa siku zako za usoni katika mambo yako yaliyopita au hata juu ya yale yanayofanyika sasa hivi katika maisha yako. Unaona, baadhi yenu wamekwama. Umekwama tu. Umekwama mahali pamoja kwa muda mrefu mno, ukizunguka na kuzunguka mlima ule ule mmoja uliochimba mfuo Na unahisi kwamba hakuna namna unaweza kutoka nje ya mlima huo. Lakini wakati wako wewe wa kumwachia Mungu akutoe mahali pale na kupeleke katika mwanzo mpya kabisa maishani mwako. Amen. Biblia inasema kwamba Mungu aliwaita Waisraeli watoke Misri ili awapeleke nchi ya ahadi. Nilimtoa ili nimuingize. Mungu amekutoa katika jambo fulani ili akuingize katika jambo zuri zaidi. Lakini unajua nini? Ni lazima uachilie mambo ya zamani ili uweze kushikilia mambo mapya. Amen. Wakati mwingine tunahisi tunavuta katika pande mbili tofauti kwa sababu Mungu anajaribu kutuvuta mbele nasi tunaendelea kushikilia yale yaliyo nyuma. Siku zote ni lazima uachilie kitu ili uweze kupata kitu. Amen. Ni kama siku zote unalazimika kuacha kitu ili uende mahali fulani. Lakini jambo moja kuhusu Mungu ni kwamba anajua anafanya nini kwa kweli, lakini si rahisi vile. Ni kwamba atakuita utoke katika jambo fulani kabla hajakuonyesha lile utakalokuwa unaanza. Na kwa hiyo hofu huingia. Kama alivyomwambia Ibrahimu, toka mahali ulipo na uende mahali nitakapokuonyesha. Je, kuna wengine wenu walio hivyo sasa hivi? Umeacha kitu kimoja nyuma yako na sasa unahisi tu kama umechanganyikiwa tu kabisa na hujui lifuatalo au utafanya nini. Lakini unajua nini? Huna haja ya kujua kwa sababu Mungu anajua. Na kila anachotaka kusikia kutoka kwako ni ninakuamini. Sio kwa nini Mungu, kwa nini? Lakini nakuamini. Sasa akili zetu zinajihusisha sana na tutatoka Misri na kupitia jangwani na kuingia nchi ya ahadi kwa mwendo wa kasi gani? Nina hakika kwamba nyote mmesikia juu ya nchi ya ahadi. Sijui kuhusu wewe, lakini baada ya kuwa kanisani kwa miaka mingi, nilisinywa sana na kusikia kuhusu ahadi, huku nikiwa sihisi kama kwa kweli niko nazo. Nilisikia kuhusu uhuru wakati wote, lakini sikuwa huru. Nilisikia kwamba Mungu alitaka kunibariki, lakini kifedha tulikuwa watu wa kijungumeko na tusiokuwa na akiba yoyote, na nilisikia kuhusu haya mambo yote na kuyaamini, au nilifikiri niliamini, lakini hayakuonekana kufanyika katika maisha yangu. Je, kuna yeyote aliwahi kuhisi namna hiyo? Kuwa tu mkweli, unasinywa kidogo na haleluya, haleluya, haleluya kanisani, na unajua ni nzuri sana wakati uko huko, lakini unapoenda nyumbani bado una matatizo yale yale na unataka kuchukua hizo ahadi. Hutaki kusikia mtu tu akisema kuhusu hizo, unataka kuzichukua. Basi Waisraeli walitaka kuchukua kile ambacho Mungu alikiita nchi ya ahadi, na ilikuwa nchi ambayo alisema ilikuwa inatiririka maziwa na asali, ambalo manake ni kila kitu kizuri. Mungu anataka tuwe na kila kitu kizuri. Biblia inasema jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia mambo mazuri ambayo Mungu aliwaandalia na kuwatayarishia na kuwawekea wampendao. Lakini jambo la kufurahisha kuhusu neno chukua ambalo Waisraeli hawakuelewa, nami sidhani kama tunalielewa sana. Neno chukua kwa kweli manake ni kuwapokonya wenyewe wa sasa. Kwa hivyo kwa maneno mengine, walilazimika kuwa tayari kwa vita ili waweze kuchukua ile nchi ambayo Mungu aliwaahidi, kwa sababu maadui wa Mungu walikuwa tayari wanaishi katika hiyo nchi. Amen. Na kwa hiyo Biblia inasema kwamba Mungu aliwapeleka na njia ndefu na ngumu kupitia jangwani badala ya njia iliyokuwa fupi zaidi. Na alifanya hivi makusudi kwa sababu walikuwa bado hawajakuwa tayari kwa vita. Na ona, nimekuwa nikisumbuka kwa kweli katika roho yangu hivi karibuni, kwa hivyo ninajua kwamba ni lazima nihubiri kiasi kuhusu hili, sio usiku wote wa leo, lakini nitalitaja. Unajua, Wakristo wengi sana hawako tayari kwa vita. Wako tu. Wakati mwingine ninahisi kama niko katika vita vya ulimwengu mzima kati ya shetani na Mungu.
Na wote wanajaribu kushinda. Nami niko hapa katikati nikiamua nitamfuata nani. Nitasikiliza uongo wa shetani au nitaamini ahadi za Mungu na kusimama imara na kuenda naye. Ni lazima uwapokonye wenyeji wa sasa kabla hujazichukua ahadi za Mungu. Na ni lazima tuwe tayari kwa hivyo Mungu akawapeleka kwa njia ndefu na ngumu kwa sababu walikuwa bado hawajakuwa tayari kwa hilo. Alijua kwamba walikuwa bado wachanga sana wa kuweza kuchukua msimamo na wasiweze kusukumwa na chochote walichoona au kuhisi, na wamwamini Mungu. Na kwa hivyo waliishia kule jangwani wakilialia, wakilaumu, wakilalamika, wakinungunika, wakigunaguna. Na mtaona nitakapoingia katika sehemu inayohusu kulalamika kwamba neno lalamika linamaanisha kubaki. Lalamika na ubaki hapo. Sifu na uinuliwe. Hiyo ni nukuu yangu maalum. Kadri tunavyozidi kulalamika ndivyo tunavyozidi kukaa mahali tulipo. Na kwa hivyo wakazunguka zunguka kule kwa miaka 40, ilhali ilikuwa safari ya siku 11, kwa sababu walikuwa na mitazamo mibaya. Walikuwa na mtazamo mbaya wa kiakili, hawakujua jinsi ya kuwaza kisahihi. Basi kabla hatujaingia katika umaalumu wa hii mitazamo tofauti, na tuzungumze kuhusu akili kwa dakika moja. Ni nani ataweza kuvumilia kama nitazungumza kuhusu akili kwa dakika moja? Tafadhali fanyeni hivyo. Sawa, sawa. Basi Mithali 23:7 inasema, maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Hilo ni andiko la kufurahisha sana. Wakolosai 3:1-2 inasema, basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Yatafakarini yaliyo juu, yani vitu sahihi, siyo yaliyo katika nchi. Sasa na tulisome tena, tafakarini. Na kwa kweli napenda kile tafsiri ya Amplified inachosema, yatafakarini na muendelee kutafakari. Ushaona, ni rahisi kuwa katika mpango maalum wa lishe usiku wa Jumapili baada ya mlo wa jioni. Lakini tatizo linaanza kufikia Jumanne wakati unapotaka kula kila kitu kilichoandaliwa mezani na kisha ule hiyo meza. Haya, nitawaambia siri, hamtapenda hii sehemu, lakini hata hivyo ndio hiyo inakuja. Kama unataka kupata ushindi kweli, ni lazima uwe tayari kuumia kidogo. Ona, Waisraeli hawakupenda kuumia na sisi pia hatutaki kuumia. Basi shetani anatupatia njia 9 tofauti za kutoka katika maumivu. Na unajua hata kama utachukua kulalamika, unajua kama unapitia jambo fulani na ufumbe mdomo wako kuhusu hilo na unazungumza tu na Mungu kuhusu hilo na sio kunungunika na kulalamika, ni vigumu. Ni kama hakuna kilango cha afueni kwa ajili ya shinikizo ndani ya roho zetu. Lakini kama tunaweza tu kumwambia mtu tunapitia mabaya kiasi gani, tulihisi vibaya namna gani, oh Mungu wangu, kama tu wangehisi kutusikitikia kidogo, sasa mwili ni kama umepata suluhisho, na kisha uzunguke mlima mara moja tena. Yaani kama unakubali ni vigumu wakati unapokuwa unaumia, useme tu Mungu, nataka tu nipite hili na nimalizane nalo. Na kwa hivyo nitazungumza nawe kuhusu hilo, si kunungunika na kulalamika. Kuna mateso tofauti tofauti ya kila aina, lakini nina wasiwasi sana kwa sababu ninaona kama, na kwa kweli si kila mtu, kuna wengi wenu huko nje ambao wana nguvu sana na mnasimama imara na mnasimama bila kutikiswa na Mwakristo waliokomaa vizuri sana, lakini naona sote tunajua kwamba wengi wao hawako hivyo. Na nafikiri watu wanazidi tu kuwa waoga na wanyonge, na unajua hawawezi tu kuvumilia mambo mengi na wako tayari kuacha, na unajua Mungu, kama hutanifanyia hivi leo, basi mimi nitatoka, siwezi kufanya hivi tena. Kila kitu ni kigumu sana. Unajua, ni lazima tuelewe kwamba ni lazima uwe tayari kwa vita. Dakika utakayotangaza kwamba utatembea na Mungu, shetani huanza kukufuata. Sitasimama hapa na kukuambia kama ulimpokea Kristo usiku wa leo kwamba matatizo yako yote yatakwisha. Baadhi yao yamekwisha, lakini aina nyingine tofauti itaanza. Na unasema, kwa nini nataka kumpokea Yesu? Kwa sababu siku yako mbaya zaidi na yeye itakuwa bora zaidi kuliko siku yako nzuri zaidi uliokuwa nayo bila yeye. Kwa sababu ukweli ni huu, bila Kristo utakwama mahali ulipo, na maisha yako ni mateso tu kuanzia sasa mpaka uvute pumzi zako za mwisho. Na kama hujampokea Kristo kufikia wakati utakapofanya hivyo, basi mateso kweli yataanza. Naam, kuna mahali panaitwa Jehanamu. Huwa hatusemi mengi kuhusu mahali hapo. Ni bora nimwogofye mtu sana kuliko kukaa na kumtazama akienda jehanamu. Amen. Na mara moja baada ya kipindi fulani, ujumbe mzuri, moto wa jehanamu na kibiriti kama walivyoita, ungekuwa mzuri kwetu. Amen. Yaani watu wanafikiri wanafanya nini? Yaani kiasi cha wakati ulicho nacho hapa duniani si kitu kabisa, ni kama punje moja ya mchanga katika fuo zote ulimwenguni kikilinganishwa na milele. Tunatakiwa kutumia wakati wetu sasa hapa kujitayarisha kwa ajili ya huko. Na nitakwambia, kuliko kitu chochote, tunatakiwa tuache kujitazama, tuache kujifikiria wenyewe na tuwaangalie na kuwafikiria watu wengine. Na upenda ule wimbo alioimba Natalie usiku wa leo. Unaweza kuwa muujiza. Kila mtu anataka muujiza. Na je, wewe mwenyewe kuwa muujiza? Je, wewe kuwa muujiza kwa ajili ya mtu mwingine? Na ndiyo, ukifanya hivyo utaishi maisha ya kujitoa, lakini ndani yako utakuwa umejaa sana na utakuwa unazaa matunda sana. Unaona, nyika inaweza kuwa mahali kama jangwa, lakini watu wengi wananyika ndani ya roho zao. Kila kitu kimekauka na hakizai, na hata wafanye nini, hata watu, kuna Wakristo wengi hawana furaha. Na kwa kweli huo ni mkinzano, yani Wakristo wanapaswa kuwa watu wenye furaha zaidi katika hii dunia, lakini sivyo walivyo. Na ni kwa sababu kwa kweli huwa tunasahau kwamba adui anatutafuta wakati wote. Hata shinda. Lengo la Yesu kuja lilikuwa kuharibu kazi za yule mwovu. Tayari tuna ushindi, lakini ni lazima tusimame bila kutikisika. Sisi ni zaidi ya washindi kupitia kwa Kristo anayetupenda. Hiyo ndiyo sababu tunapaswa kuwa wajasiri kidogo na roho zetu na tuseme, roho yangu, kwa nini ufe moyo? Tabasamu kidogo jamaa, na utoke huko na uhesabu baraka na uache kulialia juu ya kila kitu kidogo kinachoenda kombo maishani mwako. Unasema, Joyce, kama ungekuwa na maisha yangu hungekuwa umesimama hapo na kusema hayo. Wewe hujui maisha yangu yako namna gani? Hujui. Nitakwambia kuna mengi zaidi kuhusu hilo kuliko hii sehemu ndogo papa hapa. Hakika hilo ninaweza kukwambia. Na kama unafikiri shetani anakufuata, unapaswa kujaribu kuhubiri haya mambo na uone kama atakufuata. Kwa hivyo ni lazima upange akili yako, ninaenda mwendo wote mpaka nipate ushindi. Sitaondoka, sitavunjika moyo. Kwa neema ya Mungu nitakuwa yule mtu ambaye Mungu anataka niwe, nifanye yale anayotaka nifanye na niwe na kile ambacho anataka niwe nacho. Na hiyo ndiyo sababu haijalishi kama kuna kitu chochote kilichofanyika kwako hapo tangu awali mpaka wakati huu hapa, kama ni mambo mabaya ambayo hukutaka, unapaswa kuyaachilia. Na unatakiwa kusema, hii ndiyo siku ya kwanza ya maisha yangu yaliyosalia, na sitaishi maisha yangu yaliyosalia kama nilivyoishi sehemu ya awali. Mitazamo ni mambo ya kufurahisha. Unatakiwa tujipange wakati mwingine kwa ajili ya siku mbaya tu.
Na sitaki mtu yeyote achukulie hili vibaya, kwa sababu ninajua wakati mwingine ukumbusho wa kifo cha mpendwa unaweza kuwa na uchungu kwa watu. Lakini shangazi yangu alienda nyumbani kuwa pamoja na Bwana. Yeye kila mwaka, yani hii ilikuwa bado kama miaka 15 na 20 baada ya mjombangu kufa. Na alikuwa mwanaume Mkristo, alijua alikuwa mbinguni. Angepanga kuwa na siku mbaya siku hiyo. Yani angeniambia wiki mbili kabla, sasa mpenzi, unajua siku fulani na fulani ijayo ndiyo ambayo mjomba alituacha, na unajua hiyo itakuwa siku ngumu kwangu. Basi ninaelewa kwamba mambo kama hayo yanaweza kuwa magumu, lakini pia naelewa kwamba kufikiria kwa usahihi kidogo kunaweza kubadilisha hayo. Amen. Wangapi kati yenu wanakubali kwamba wakati mwingine tunajiingiza wenyewe katika janga na mawazo yetu wenyewe? Sawa. Kwa hiyo Dave, itakuwaje kwako wewe ikiwa utawahi kufikia mahali ambapo huwezi kucheza golfu? Na akasema, oh, nimefikiri tayari kuhusu hilo na nikafanya uamuzi kwamba kivyovyote nitakuwa na furaha. Sasa unajua watu wengi watafanya nini? Oh, sijui nitafanya nini kama siwezi kucheza golfu. Mungu wangu, nitasinywa sana kama tu ni... Anasema, la hasha, nimefanya uamuzi tayari, kivyovyote nitakuwa na furaha. Unajua nini? Baadhi yenu wanatakiwa kuchukua huo ushauri mchache papa hapa. Na badala ya kuamua huwezi kuwa na furaha kama hali yako haitabadilika. Jamani, wakati tu utakaposema siwezi kuwa na furaha kama hili halibadiliki, umekubali kupigana na shetani. Naye atakuongezea shinikizo kali sana. Unakumbuka wale jamaa katika tanuru la moto, ule moto uliongezwa makali yake mara 7 kuliko awali. Wakati ule tu unaposema kama hili halitabadilika siwezi kuwa na furaha, adui atakuja dhidi yako na kila kitu alicho nacho ili akufanye usiwe na furaha. Lakini je, ukisema kama hakuna kitu kitakachobadilika nitakuwa na furaha? Ha? Je, ukisema kama hakuna kitu kitakachobadilika nitakuwa na furaha, kwa sababu furaha yangu haimo katika hali zangu, imo katika Bwana.
Tunatumai umefurahia kipindi cha leo. Kipindi hiki kimelipiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.